Nandy Beach Kidimbwi ndio leo, na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki tayari wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia kile kitu ambacho Nandy amewaandalia. Ambaye mnamuona hapa mbele yenu ni Petit, mwanafamilia kabisa wa The African Princess. My brother, vipi?
Poa, mambo vipi?
Inakuaje?
Kama kawa.
Bana, cha kwanza mimi nataka kufahamu uhusiano wako wewe na Nandy. Ni kitu gani labda ambacho kimekuwa motivated mpaka wewe unakuwa umekuja hapa?
Ni kwanza ni familia, pili tumefahamiana ni muda mrefu sana, tatu ni shemeji yangu
Okay.
kwa Billnass, kama unakumbuka ni Billnass alishaini kupitia kwenye mikono yangu, yani kwa hiyo Nandy ni shemeji yangu na ndio maana niko ni sio leo tu, ni vitu vingi yani sana ambavyo wanafanya Nandy, mimi nakuwa ni mshiriki mzuri sana, ni kwa sababu ni binti ambaye anayefanya vizuri sana na anakimbiza sana kwenye game.
Sawa. Petit ni moja kati ya watu ambao wana support industry ya muziki. Back in the days uliwahi kumiliki wasanii kwenye game wakafanya vizuri sana. This time mbona hutaki kujishirikisha na mambo ya kumanage wasanii? Labda kitu gani ambacho ulikiona hakiko sawa mpaka ukaamua kuachana na biashara hiyo?
Mimi sijaachana na biashara hiyo, bado nipo, lakini niligundua ni kwamba ni changamoto zinakuwa nyingi ni pale ni unaporundikiza watu wengi, umeona?
Okay.
Kwa hiyo nipo na Lunya, nafanya kazi na Lunya, namsupport Lunya kwanza mpaka niafike ni sehemu ambayo nimeona kabisa hapa Lunya amefika, mi sehemu ambayo mi ninaweza nikuwa na msanii mwingine, umeona? Kwa hiyo siwezi nikawa na msanii mwingine afu nikawa niko busy na Lunya huku na msanii mwingine, ni vitu ambavyo ni vitu vitanichanganya mimi binafsi yani, umeona? Kwa hiyo mimi kwanza niko na Lunya, ni base na Lunya. Ikifika time ya kuhitaji ni msanii ni muhimu, kwa sababu ni vipaji ni viko vingi sana ni mtaani, na vipaji hivyo vinatuangalia sisi na vinatutegemea. Kwa hiyo sasa tutakiwi yani sisi kuvivunja moyo vile vipaji ambavyo ni viko ni mtaani. Tukivivunja moyo ndo matokeo yake ni vitu vingi vinaenda kutokea. Ni wengine wanaingia ni kwenye mambo ya madawa, wengine wanakuwa wezi na nini. Kwa hiyo sasa tutakiwi kuondoa ile, tunawaambia kwamba sisi tutahitaji wasanii tu.
Depression na nini? Petit Man pia tuliona hivi juzi kati tulikuwa China. Na baada ya kuwa China kuna baadhi ya maneno ambayo ulikuwa unazungumza na Isaza na nini, baadhi ya wafanyabiashara waliatemu in negative kwamba Petit Man mbona anatudharau na nini, anatuharibia biashara, masoko. Kwako wewe ilikuwaje ile?
Kwamba mimi niliongea nini yani mpaka niwaharibie wao masoko yao. Mimi nakumbuka safari yangu ilikuwa ni ya kiutofauti sana. Na kibiashara yangu ni private, bado haijawa opening, umeona. Lakini sasa sijui mimi nimeongea neno gani. Mimi sikumbuki neno niliongea kwanza. Hilo la kwanza. La pili, sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho nimeongea mimi mpaka nifanye ni mtu mwingine ashindwe kufanya ni biashara yake au nimharibie ni biashara yake. Nikumbushe hiyo neno mimi niliongeaje.
Nafikiri ulikuwa na Isa tu kwenye moja na
Sasa mimi nilikuwa naye lakini mimi sikuongea kitu, si ndio?
Okay.
Mimi nilikuwa naye lakini mimi sikuongea kitu.
Unahisi kwa nini watu wamekujumlisha na wewe kwenye ile hii?
Wamenijumlisha ni kwa sababu niko naye, lakini mimi niko naye mtu, lakini aliongea ni yeye. Mimi ni mdomo wangu haujanisikika ni kufunguka kuongea kitu chochote. Umeona? Yeye ndo aliongea. Kwa hiyo mimi sioni kama nini hiyo issue ni inanihusu mimi sana.
Sawa.